Tuzungumza pia na kocha mkuu wa kikosi cha La Masia Mbala West da Silva, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, lakini pia ndio mwalimu ambaye anasimamia programu yote ya mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi kule Miogoni Mtama. Kocha, mambo vipi?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Poleni sana kwanza kwa msiba.
Asante sana, tumepoa, tumepokea kwa sababu ni faradhi.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, kila tunachopata tunashukuru kumshukuru Mungu.
Hongereni sana kwa matokeo haya. Michuano ya kule Lindi mjini ya Mzalendo haijakuwa upande wenu. Hapa leo mmekuja huku mkiwa na taarifa ambayo si mzuri sana, lakini imewafanya kuvuka hapa kwenda hatua inayofuata. Lakini dakika 90 zilikuwa bila bila. Tathmini ya mchezo hasa ni kitu gani?
Of course kila unavyopata changamoto basi Mungu ana kusudi lake. Kwa sababu moja ya jambo ambalo tuliwaambia vijana wetu tunatakiwa tupambane tupate matokeo kwa sababu ya kapteni. Mchezaji ambaye tumemkosa leo ni moja ya wachezaji muhimu sana kwenye timu na ndio nahodha wa kikosi, Koncho Badluck amefiwa na baba yake. Baba yake ni baba yetu pia. Kwa hiyo hata matokeo haya sisi tunayapeleka kwake kama sehemu ya faraja katika mchezo huu. Lakini so far ilikuwa mechi nzuri, opponent walikuwa vizuri. Walijaribu kufanya kila kitu kizuri na ndio maana umeona dakika 90 zimeisha bila bila. Lakini so far tumepambana, tumeenda kwenye mikwaju ya penalty na nafikiri kwenye penalty tumekuwa na wakati mzuri sana mara nyingi. Mechi nyingi ambazo tunaendaga penalty hatupotezagi penalty hata moja. Leo ndo kwa mara ya kwanza tumelose penalty moja. Lakini tunashukuru, mimi binafsi nashukuru na nawashukuru wenzangu, meneja, mwenyekiti na watu wote ambao tunafuatana nao, assistant coach Mr. Mlembe. Hao ni aina ya watu ambao sisi tunapambana muda wote kwa ajili ya hawa watoto. Ukiangalia hawa watoto wote ni watoto wa Mtama. Hakuna hata mtoto mmoja anayetoka nje ya Mtama. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunataka kutengeneza vijana wetu ili kesho Nanganga ijivunie, Mtwara ijivunie, Lindi ijivunie. That's why tumeamua kuwapa platform vijana wenyewe na tunapambana. Wewe unaona meneja wetu mguu unamsumbua Mwalimu Shomari, lakini tuko naye hapa. Ni kwa namna gani anaona anatamani kuona hao vijana wafike mahala. Kwa hiyo so far so good. Huu ushindi ni kwa sababu ya mwenzetu ambaye ameondokewa na baba yake, na inshallah kesho tutajumuika naye kwenye mazishi.
Mipango ikoje sasa kuelekea kwenye hatua ya 16 bora? Kuna watu wanaweza wakaanza kuwatamani sasa. Kuna timu Dume, Minemba, Fighter na Chingwea, Tandale Market, Ndanda Combine. Wanaweza wakaanza kutuma message sasa kwa mwenye ligi wakaanza kuambia tupe wale watoto wa Mtama. Unaenda kuwatengeneza kiasi gani ili kuhakikisha hatua ya 16 bora unakuja kutoa ushindani zaidi ya huu ambao tumeuona leo?
Kwanza hakuna mchezaji wangu ambaye anaweza akatoka hata mmoja. Hata kwa dau lolote hawezi kutoka kwa sababu wachezaji wote tuna mkataba nao. Kwa hiyo sisi ndio tunaamua atoke au asitoke. Lakini la pili, sisi hatuna ndoto ya kuwa mabingwa. Nilishawahi kukujibu hili swali. Sisi ndoto yetu kushinda mechi iliyoko mbele. Sisi hatutaki kuwa mabingwa, ila mechi iliyoko mbele ndio tunataka kushinda. Kwa hiyo yote tutakayepewa tutaruka naye.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, kutoka kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, hizo ni ripoti za Gayo Media na hizi ni ripoti za Mtama FM. Mechi imemalizika hivyo, La Masia wale 16 bora. Shukrani.